P P
Humo ndani
Ndio.
P.
na itakuwa ni utovu wa nidhamu katika misingi mikuu ya kiburudani na ya hip hop kwamba Mawenge biti kama hiyo inapita afu haisikii na asifanye lolote.
Unataka kufanyaje?
Nafikiri brother unaweza ukawasalimia watu wako.
Ah, unataka leo aanze na kutusalimia eh?
Unaweza ukawasalimia watu wako.
It's not bad, it's not bad. DJ na kama miwili mitatu hivi. Tuna muda, tuna muda. Time ya kwake. Yo, here we go.
Yeah. Mawenge. Bomb Bronx in the building. Kiwalani Kid. Let's go.
Aha.
Kila skani, kila mtaa. Wapinzani wanashangaa kuona vile na gani kama kichaa, wakiambiwa washindane nami wanakataa, wanajua kuwa sina mpinzani kwenye jukwaa. Wakishafeli wanasema game mbaya, bora wabane pua washindwe kurespire. Bila kipingamizi na itawala empire, na sijui siku gani nitakuja ku expire.
Ndio.
On to rhyme slogan ndo inanipa power za kupiga dunk rim ya rap kama Mike Jordan. Waga sikosei, waga sipotei, mistari ingekuwa bidhaa ya kwangu ingepanda bei. Masakala hawaleti gozi anga zangu, miso 26 na wala sio toes kama nyando.
Ogopa. Yeah.
Wakali wao ndo wanyonge pande zangu, ndo maana sijali, acha tu nisonge na wanangu.
Bwana we.
Ameona bora tu wasonge na manana wanaende
Bora tu
Ndio,
usisi hapa
asonge na wanangu.
ndio.
Sijui unaelewa.
wala hatuna shida. Kuna nani ambao ameanza na anapenda kuanza nayo na anakuwa anahitaja mara nyingi sana. Bon Bronx. Bon Bronx.
Bomb Bronx.
Hiyo Kiwalani hiyo.
Sasa unajua nikiwa niko Tanga alafu unasikia jina kama hili, unajua jamani, nikienda huko nitapotea mpaka kichwa kiniume. Huko Bon Bronx ni wapi? Pako vipi? Lakini si utaratibu wake tu, lakini utaratibu wa wasanii wa hip hop, sehemu ambazo wanatokea, yani panatajwa kwenye mziki wa hip hop hadi jamani, nikitokea huko mimi kweli nitajua na tunaendaje hivi, inakuwa ni nini?
Ndio.
Yani ule, yani kuna umwamba fulani hivi ambao inatajwa katika maeneo mpaka mwenyewe unashangaa, unakuwa unaogopa.
Hiyo ni pride, yani unakuwa proud na mtaa wako kwa sababu mtaa wako ndio umekupa hiyo nafasi mpaka ya kufika hapa ulipo.
Okay.
Kwa hiyo unaushukuru.
Ndio.
Yani tuko wengi ambao tuna rap pengine Kiwalani, tuko wengi ambao tunafahamu muziki, tuko wengi tupo kwenye sanaa, lakini wachache tumepata hii nafasi.
Oh yeah.
Kwa hiyo tunawaambia wale kuwa huku tulipo tunawawakilisha na nyie.
Kabisa. Oh yeah. Jinsi ambavyo inaportrayiwa sasa hiyo Bomb Bronx, yani utasema kuna mji fulani hivi LA katikati tumemwagwa hapo wanyamwe.
Una kamnara fulani hivi kanazunguruka katata.
Umeona, yani kuna namna fulani ambayo inaportrayiwa, tunapata wasiwasi au tunapata shida kidogo ukija kupaona mwenyewe, okay. Kwani alikuwa anatuambia vile kwenye ngoma jamani. Inakuwa ni nzuri, lakini hiyo ni safi na ni nzuri kweli kweli. Kuna kitu pia nataka nikuulize leo.
Yeah.
Bado tunamjua mwanaume anakuwa anamjua anayempenda, lakini ambaye anampenda yeye afahamu. Lakini tumeshasema kwamba sasa hivi kaka akiwa na maokoto sisi tunampenda tu fresh. Hivi bado tunaenda na hiyo?
Sidhani, mimi nadhani sio nzuri hiyo. Hiyo ya mtu akiwa na maokoto tu unampenda.
Kwamba sasa mimi sijui ninayempenda, lakini anayekupenda unamfahamu.
Ndiyo.
Lakini tumepitisha kwamba akiwa na maokoto sisi tunaenda naye fresh.
Yaani anatakiwa tu apendwe.
Atakiwa.
Lakini sasa pia impact yake inabidi muikubali vile vile. Wenye maokoto wana masharti.
Okay.
Mwisho wa siku anakuambia usizime hiyo yangu.
Oi, ngoma yetu ya Customer Care ilifanikiwa kuingia kwenye top 3 ya Bongo Flava Top 20 ya Kelele Gang pale siku ya Jumamosi.
Oh yeah.
Nataka nifahamu kwa upande wako, yule customer care ni kweli ulimpata au ilikuwa ni aje ni aje?
Kwanza kwa nini usimalizie kabisa ilikuwa namba 1? Unajua kusema tu ilikuwa top 3 watu waweza kujua hizo 1 na 2 kuna wengine walichukua.
Sasa top 3. Watasema labda ilikuwa labda
Ilifika.
top 3.
Yeah,
Si ndio? Kuna story ya ukweli pale, kuna customer care yote ushawahi kumngoa kweli?
Hapana, mimi kwa upande wangu hakuna story yote ya ukweli inahusiana na hilo ambalo nimelifanya kwenye mziki, lakini wapo ambao walinifuata wakinithibitishia kwa hayo yamewatokea.
Yeah. Okay.
Mwingine alikuwa ameupost wimbo wangu kama status, alafu akaona mkewe akamwambia, umemsimulia nini kuhusu sisi? Kwa hiyo jamaa akanitumia zile chats, akasema unajua kwa nini wife kaniuliza hivi?
Okay.
Kwa sababu pia nilimpata kwenye mazingira ya hivi.
Bwana, kuna wana kumbe wao wana nguvu ya kupiga simu,
Wanang'oa.
Yeah.
niachie namba yako.
Jamaa nasikia alipoteza hela, alituma tofauti na mtu ambaye alitaka kumtumia. Kwa hiyo sasa katika kuomba msaada irudi, maana ilikuwa yani ana uhitaji nayo sana. Kwa hiyo sasa yule dada akachukua jukumu akasema basi mimi nitakupa mpaka namba yangu, personal number, ili niwe na hakikisha nafuatilia hili jambo mpaka mambo yakae sawa kwa karibu.
Sasa kwa ukaribu.
Kwa hiyo nadhani kwa ukaribu huo akawa karibu zaidi.
Lakini wewe ushawahi, yani umefika katika maeneo haya ya huduma ukatamani like okay, ningeweza kupata story zaidi na yule dada ingekuwa vizuri zaidi.
Mimi kiukweli niliwahi kuingia sehemu moja ya huduma, alafu kuna dada akamwambia zake huyo hapa.
Ndio utaratibu wake.
Okay, ndio huyo hapa. Like alikuwa anakupenda au anapenda kazi zako?
Yes. Nadhani huo wimbo walikuwa wanausikiza sana ofisini, ushaelewa, afu hawajawahi kuniona hivi live.
Oh, okay.
Kwa hiyo nilipoingia kwenye huduma zangu tu za kisimu, akaniona akamwambia jamani, ndio huyo hapa mpaka customer care. Kwa hiyo walifurahi kwa sababu wanajua ni
Oh yeah.
Ndio sasa.
sanaa, yeah.
Jana alikuwepo mbuzi, alikaa hapo ulipokaa wewe.
Okay.
Namaanisha Young Lunya Chamalo.
Okay.
Nafikiri yeye ni naye pia ni Kiwalani Finest.
Yeah.
Mbuzi anasema yeye ndo king wa Kiwalani na wewe unatoka Kiwalani pale.
Okay. Ndio.
Sasa natamani kufahamu wewe ni unaenda kama Lunya yeye ni king, wewe unaenda kama prince pale au unaenda kama mwakilishi wa Kiwalani tu pale ambaye mfalme wenu ndo mbuzi au ipo ni aje ni aje?
Of course mimi sina title yoyote Kiwalani. Just an artist na pia ni mtoto ambaye nimekulia mitaa hiyo na nimezaliwa mitaa hiyo na naiwakilisha mitaa yangu.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo sina uraisi, ubalozi, nini, wenyekiti wa mtaa, sijui ufalme, urais, yani sina hizo title, ila naweza nikajiita balozi.
Yeah.
Balozi kwa maana ya kuwa nimetoka sasa hivi Kiwalani. Kwa hiyo ukiniambia Kiwalani nini kinaendelea sasa hivi nakwambia.
Ndio.
Sijui kama yeye nikimuuliza anajua kinachoendelea sasa hivi. Kwa sababu sijui kama sasa hivi yupo Kiwalani.
Okay.
Yes. Kwa hiyo mimi naamini mimi naweza kuwa balozi kwa sababu najua vinavyotokea na kuwa kwenye matukio, ushaelewa, on time na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ni balozi tu wa Kiwalani.
Kwa balozi unatambua kwamba mfalme wa Kiwalani
Lakini Kiwalani is not a kingdom. Sasa hivyo vitu watu wanajipa tu. Mfano mimi ningeamua kujiita president of Kiwalani, au Piggy Black angeamua kujiita sijui nani of Kiwalani, au Miji angeamua, Soprano angeamua, Darasa angeamua, ushaelewa?
Yeah.
Tungekuwa na viongozi wengi Kiwalani mpaka sijui ingeitwa nini.
Sijui mngefanyaje kazi? Serikali ingefanyaje sijui?
Serikali ingekuwa na shida. Kwa hiyo
serikali kuu ya mizuka.
I said,
it's just to represent tu Kiwalani. Yaani kuwa tu proud kwamba umetoka Kiwalani, lakini hayo mambo mengine hayo, wala sio mchongo.
oh yeah. Nachana naye. Nilo hapo wakati unaingia. Hebu nipe story kuhusiana na P kwa sababu umeingia sasa, vipi vipi?
Ba, huyu ndugu yangu bwana, tunakutana machimbo mengi. Tulikutana somewhere huko, kwa nikawa namkumbusha bana, nakumbuka, yeah.
Okay, mambo ni mengi.
Nadhani last time alikuwa anafanya tour ya EP, eh.
Yeah.
Okay.
Tulikutana, kwa hiyo nikawa namkumbusha hivi.
Sawa sawa.
Mimi na kitu kimoja nataka nikifahamu bwana P. Inasemekana kwamba wasanii wakioa ambao pengine sasa hivi wako kwenye mainstream au msanii ambaye anafahamika akioa, design kama mziki nao una drop hivi.
Una drop.
Vinahusiana nini hivi vitu?
Kwanza inakuwa mipaka. Unajua ukishaoa maana yake ni kwamba wewe umetambulika kwenye familia zingine ambazo unatakiwa uzioneshe discipline.
Okay. Oh.
Lakini wakati uko single ulikuwa una uwezo wa kujionesha kifua chako, umekumbatiwa na maji.
Oya, oya.
Unajua zile. Sasa kuna time inafika unasema da, naona mama mkwe, baba mkwe, shemeji yangu yule nani yule, shangazi yetu nani yule tulienda kumtembelea pale Morogoro nini?
Watatazama chupa langu.
Si hata nionaje. Unajua wataona kama mtoto wao ameangukia sehemu ya hatari hivi au sehemu isiyo salama na vitu kama hivyo. Kwa sasa ile kujitengenezea hiyo mipaka ndio kuna kufanya uondoke nje ile reli ambayo ulikuwa umeitengeneza.
Si ndio sasa?
Yes, yeah.
Okay. Lakini Aha, sawa.
Jazia. Jazia hapo kwenye mambo ya milele.
Sawa, sawa. Lakini okay, lakini kwenye mambo ya milele hayo. Kwa hiyo ina maana mtu anawezaje akaoa hivyo lakini pia akaendelea kubaki katika ile fomu ambayo ni nzuri na tunaomfahamu, kwa sababu wasanii wa kike ama watu ambao kwenye tasnia wa kike wakiolewa ndo wanapotea kabisa.
Ndio.
Yani kama vile wanaambiwa we nisikuone, stop stop stop. Sasa wewe.
Yale mauno mama unapiga.
Kwa hiyo tunawezaje kustay kwenye hiyo line kwamba mambo yako mengine yakaendelea, lakini hii career ambayo watu wamekufahamu na wanakujua nayo na yenyewe pia inaendelea?
Mimi nadhani tupeane ruksa za kuendelea na hivi ambao tumekutana navyo, lakini pia tuwekeane mikakati kama sasa mume na mke, kama ni wazazi, kama mtakuwa na mtoto, kama ni wakwe kwa mama zenu na baba zenu wakwe na vitu kama, mwekeane tu mipaka kwamba hey, sikiza.
Oh, yeah.
Naomba haya mambo ya kufunua funua ukiwa kwenye mambo yako acha, ushaelewa, hizi mambo za kupost post vitu vya namna hizi acha, just do your thing, mimi nitakusupport.
Ndio. Oh, yeah.
Na mimi nadhani hiyo ndio iwe ndio huo utaratibu.
Si ndio sasa?
Alafu kuna urahisi kwamba kama utakuwa umeoa kutoka kwenye familia ya msanii mwenzako ama ya mtu ambaye anafanya kitu ambacho unafanya, itakuwa ni rahisi kuliko kuoa mtu ambaye hana idea yoyote ya kitu ambacho unakifanya.
Yes, kwa sababu yule ana uwezo wa kuwashawishi wale kuhusu wewe. Yaani hiyo ndio urahisi wenyewe. Wengine wataka kuelewa sasa kwa msanii, ai yeye tumepigwa.
Si ndio sasa? Wanasema kwamba wakichana Kiswahili wanasikika kama Kichina.
Ni hatari.
Kiingereza ndo unaweza ukasema I say zima.
Misso Misondo umepigaje hapo?
Rappers are trying to spell English words lakini zinawashinda. Yani wanapenda Kiingereza, lakini mimi niwaambie tu kwa Kiingereza sio ndio mchongo pekee wa kwenda international.
Okay.
Nataka kwenda international, then tuwe na taste nzuri, uwe na image nzuri, uwe na nini tunasema discipline, uwe na nani vizuri na watu, uishi uende vizuri na watu kwenye hiyo kitu unaoifanya.
Yeah.
Lakini issue ya lugha isiwaumize sana watu vichwa. Yani mimi nishatumiwaga sana muziki na watu wengi sana. Bro, hebu sikiza wimbo wangu niko poa, unasikiza Kiingereza kwa sababu acha kuchana Kiingereza. Wewe nini wewe? Chana tu Kiswahili.
Oh yeah.
Kwa hiyo pia ipo mpaka kwenye mainstream. Kuna watu wanachana Kiingereza unasikiza sema hili neno lina maana gani? Kwa hiyo dictionary ulikuti, Google ulikuti, kwenye Siri ulikuti.
Umepata tabu.
Kwa hiyo likifika hilo neno unaweza ukazima muziki sasa, hiki Kichina.
Au Kichina hiki?
Hiyo imepigwaje kwa hiyo ujiulize.
Vitu kama hizo.
Haya, kwa hiyo unapatana na shida kama hii.
Kwa mkikaa mnakutana sana vilingeni siku hizi au utaratibu uliisha ule?
Ule ulisimama kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo sasa hivi hatukutani kutani kama hivyo.
Okay.
Yeah, sasa hivi
Ni story gani ambazo mtu kwa mfano mimi mtu anasikiza sasa hivi anatamani kujua sasa kwani huko kilingeni wao kuna kuwaje? Ni vitu gani mkiwa kilingeni pale wao mnaviongea sana?
kwanza kama sisi mfano Tamaduni Music tulikuwa na kilinge chetu. Kile kilinge ilikuwa sehemu ya kwenda kutambiana vitu gani umevijua kwenye ulimwengu wa hip hop unaweza kumshinda mwenzako.
Okay.
Ndio maana sisi tumejua vitu vingi kwa sababu tulikuwa yani ni kama wanafunzi ambao ukirudi kutoka home unaenda shule, unaenda kuwaambia sasa mimi nimeshakariri tebo ya 6. Alafu watu ukiwaimbia tebo ya 6 wanaona jamaa kweli noma kaikesha. Kwa hiyo sisi kule ilikuwa inafika time unasema oya, mimi naweza kuchana Moment of Truth ya Guru yote. Ah, uongo bwana, weka biti, mtu anaichana yote. Bwana, jana mimi nimeangalia albamu ya fulani mwanangu imetoka kali sana, wimbo fulani mfano Rakimu mkali. Ah, hapa wewe hujausikia? Ah, wewe mwanangu kweli uko ushaelewa eh?
Yeah.
Pale tunaenda sehemu ya kupeana challenges ili tujifunze zaidi kuhusiana na ambavyo tunavifanya.
Okay.
Ndio maana sisi tumevijua sana hivi tunavyovifanya na imefika time hatuumizwi vichwa kwa sababu kila njia umeshaielewa vizuri.
Balozi kutoka Kiwalani. From Bronx baby.
Yeah. Kwa sababu kuna mwingine angekuwa kwenye eneo langu, pengine sasa hivi angekuwa mambo ya muziki yashaachana nayo kabisa kabisa.
Yeah. Oh, yeah.
Lakini mimi nakuwa najua kabisa, hiki kimekaa hivi, kimekataa hapa, inabidi kifanyike hivi, hichi hii inabidi kifanyike hivi, kwa sababu niisha usoma mchezo before sijauingia.
Oh, yeah.
Yeah.
Safi. Na ukiusoma mchezo kabla hujaingia basi inakuwa ni jambo rahisi na jepesi kweli kweli.
Si ndio sasa?
Eh?
Hivi sasa hivi kwenye new generation ukisikiliza, na uzuri kwamba uko kwenye industry unasikiliza vijana ambao sasa hivi au kwenye game ya rap unawasikiliza. Ikitokea pengine kwenye maisha yetu ya unajua umri unazidi kwenda eh? Sasa bwana nataka nikabidhi vijiti. Nani ambao unahisi unaweza kumkabidhi kijiti kutokana na
Chapima wange.
misingi ambayo mzee wangu unaifahamu ya muziki wa hip hop?
Sijui wa pili na watatu atakuwa nani, lakini wa kwanza atakuwa CONBOI.
CONBOI.
Yeah. Wa pili na watatu labda nifikirie pia, lakini wa kwanza atakuwa CONBOI, then nitaendelea na wengine.
CONBOI inaelekea hata ukiamshwa usiku wa manane ukiambiwa kijiji tunamwachana ni CONBOI. Kwa nini umemchagua CONBOI?
He is good kwenye flows, he is good kwenye uandishi, he is good kwenye utulivu, usikivu, he is confident. Yani unaona kabisa this is a rapper. Yani ushaelewa?
Unaona listi unahitaji hiyo ya mtu unayemwaminia.
Yeah.
Kwa upande wangu mimi hapa nikikaa na nishakutana nazo hizo comment mara kibao, na wewe mwenyewe umekuwa ukizi approve kwamba oi, huu mchongo uko serious.
Yeah.
Ni unahisi kama watu wanaku underrate kwa namna moja ama nyingine. Kana maana hata list yako unamtaja mtu kama Bino. Anafanya poa, lakini kuna namna kama anaonekana kama mtu fulani ambaye watu wanamunderrate.
Underrated na yeah, yes.
Na the time ambao umepost ngoma ya Stamina Sholo Bwenzi kwenye page yako pia ulisema kwamba kama ulishawahi kumunderrate Stamina basi habari ikufikie. Hii kampuni ya underrated artist hii mnajiondoaje hapo kati?
Hiyo crew hiyo. Underrated crew. Stamina alincheki before hajatoa hata ile ngoma.
Oh, yeah.
Kaniambia pie bwana, mimi nataka kutoa wimbo unaitwa Underrated.
Okay.
Na kwanza niliposikia tu title nikawa nishamuelewa. My nigga, yeah, gang gang.
Hiyo hiyo. Yeah.
Nikamwambia bwana sikiliza. Mimi naamini itaenda kutengeneza mwamko kwa watu wengine, waamini ama waheshimu talent za watu.
Sawa sawa.
Wasiaminishwe au wasiheshimishwe. Yani it's like Rich A au less hapo wewe unasema wewe mwenyewe binafsi unasema P Mawenge ni rapper mkali. Yani sio mpaka umsikie fulani au nione kwenye Front Magazine au nione unisikie kwenye playlist ya namba ngapi sijui ya huko mitandaoni.
Yeah.
Haina haja, yani wewe tu kusema kwamba P Mawenge is a good rapper, yani hiyo inatosha kabisa kumweka P Mawenge kwenye position yake.
Yeah.
Kwa sasa kuna wakati tunasahaulika kwa sababu kuna watu wako front kila wakati. Kwa kila kitaka kumfikia P Mawenge katokea yeye.
Kipapai chake kinakuwa kiko heavy.
Ushaelewa. Kwa hiyo Stamina nikamwambia it's good, fanya hiyo kitu. Akaniambia bwana mimi nafanya na nimekwambia wewe kwa sababu one of the rappers ambao mimi na appreciate sana na najua na naamini you are underrated.
Okay.
Lakini nachani hiyo ingekuwa watu wengine wangeshashindwa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine anaweza akanihusisha. You never know.
No, yeah. Underrated crew.
Sio kampuni fulani.
Iko namna hiyo.
Kuna nimeona baada ya kusikiliza dundo jipya, nimesikiliza ni producer ambaye ameproduce anaitwa Dabo, eh?
Ndio.
Kuna hii notion kwamba producers wa mikoani si unaelewa, eh?
Unakuwa na wasiwasi hivi, yeah.
Yaani kuna wasiwasi kutokana na kazi zao ambazo wanazifanya.
Yeah.
Though ametengeneza kazi nyingi ambazo zimeenda pia, Mama Lao ya Chindoman na Van Rayvanny, yeah.
Na Vanny Boy.
Yeah.
Ilikuwaje, mna connection gani naye? Ilikuwaje ni mpaka mkatoa kitu?
Na huo wasiwasi kwamba kufanya kazi na producer.
Wa mkoani.
Yeah.
Mimi kwanza cha kwanza niseme tu huwa naheshimu kila producer. Na ukifuatilia sana mimi kazi zangu, producers wangu nakutajia sio wengi wale ambao wewe unawafahamu yani.
Mhm. Una ndio. Mhm.
Ehe. Kwa hiyo huwa naamini sana uwezo wa producer, naamini kile tunachokitengeneza kwa pamoja tumeshirikiana, haijalishi level yake.
Yeah.
Dabo ni producer ambaye amekuwa karibu na sisi tangu Tamaduni Music.
Okay.
Mimi wakati Tamaduni nafanya tour mikoani nilikuwa bado nasoma pale chuo CBE, kwa hiyo sikuweza kusafiri mikoani. Kwa hiyo walizura Mwanza, Arusha, Dodoma, wapi, na katika kuzura huko ndio wakakutana na wasanii pamoja na producers. Wasanii ndio tunamuongelea na Young Killer pia.
Mhm.
Kwa hiyo maana yake wasingetua mikoani pengine tusingekuwa na Young Killer.
Mhm. Sawa sawa.
So Duke alimuona kaona dogo mkali kaja naye da, na producers pia hivyo wakakutana nao huko. Saa moja kati ya producers ambao walikutana nao mikoani ndio Dabo. Kwa hiyo mimi kwa sababu sikwenda kule, wenzangu waliofanya naye kazi huku nilikuwa natamani sana kila naposikia kazi zake zilivyo nzuri.
Okay.
Kawa na wish kufanya naye kazi lakini haikutokea hiyo nafasi. So nilipokuwa Dodoma juzi hapo kama wiki mbili zimepita, Mansuri alikuwa Arusha, akaniambia bwana nasikia da mvua ni nyingi huko mpaka mimi kurudi naona noma.
Mhm. Mhm.
Bwana nije domu hapo hapo ili tu hang out kwa muda mpaka kule kukipoa poa ndo nirudi zangu Dar es Salaam. Kwa hivyo kuja tukawa tuna hang out, tukasema mara mwisho tunafanya ngoma mimi na wewe unajua 2012. Ngoma ya michano 2012 chini ya Pala Tatu Records.
Yeah.
Sasa tupo huku, kwa nini hii nafasi tusiitumie kufanya ngoma nyingi? Sababu hatuko busy. Mimi kama nimekuja huku maana yake niko mbali na watu ambao kila muda ningekutana nao.
Sawa sawa.
Niko free na wewe pia uko free. Tutengeneze hiyo time. Tutengeneze hiyo time, tukamwomba Dabo akatupa session pale, ndio tukatengeneza wimbo wa Best Friend. Umeona? Kwa hiyo Dabo ni mtu ambaye tayari tulikuwa tuna hizo ukaribu kabla hata hatujaonana mimi na yeye.
Mm. Oh yeah.
Ndio best.
Beat hili unalisikia. Sitaki mistari ya customer care, nataka mistari mingine kupitia hili beat.
Okay.
Mm.
Hey yo, shorty alidai mtoko na mimi, mradi aonekane kila chocho na mimi, club cinema au beach koko na mimi, ili mradi tu na ye karuka kopo na mimi.
Na mimi
Nikamwambia sina mkoko lakini uko tayari kutembea kwa ngoko na mimi?
Uh-huh.
Kajibu yuko radhi awe kushoto ya mimi, kwenye raha pia kwenye misoto na mimi.
Yeah.
ogopa.
Akaja geto kula ukoko na mimi, usiku kalala fofofo na mimi, kanikumbatia ote ndoto na mimi, ni mcheki cheki ili azae mtoto.
We.
Ni kama biti zake, ni kama biti zake waga anazijua au ni unajua, umeona hapo unamwambia tu niimbie mistari mingine ila sio customer care.
Yeah.
Poa. Sio unaelewa?
Mimi amenishtusha.
Hiyo ni nini? Yaani unahesabu kwamba sasa mkikataa hii naweka hii.
Yani maana yake mimi niko connected na mziki wangu, sijaufanya kwa kukurupuka, nimeufanya kwa mahesabu.
No, yeah. Mhm.
Kwa mimi mziki wangu naufanya kwa mahesabu. Yeah.
Bwana.
Mhm.
Umeona hapa ametaja kwamba yeye kipindi hiyo kukutana na producer hiyo Mawadi wakafanya kazi na vitu kama hivyo, ilikuwa way back yeye akiwa chuo na vitu kama hizo.
Saba. Yeah.
Kuna kautaratibu fulani kapo, ukifuatilia wasanii wa hip hop wengi utasikia mimi mwanangu nimesoma chuo sehemu fulani CBE, sijui chuo sehemu fulani, bwana huyu jamaa ni daktari, sijui nikimbishi anajua sana physics, unajua zile.
Mm.
Ukija kwa wanetu huku wa R&B wa banapua, unasikia mwanangu mimi la 4, bwana mimi la 7B. Bwana unajua zile.
Niliacha shule hivi.
Watu wa hip hop kwa nini inaonekana ni wanakuwa wana elimu sana, afu huku wasanii wanaobana pua Bongo Flava, Bongo Flava hawa kuimba imba wanaonekana elimu zao za mzozo.
Na changamoto kidogo.
Lakini hapo hapo hawa ambao wanaonekana wana elimu za mzozo wa kuishia darasa la 7 la 4 ndio wanaonekana wanafanikiwa zaidi kwenye game.
Mhm.
Yeah.
Maokoto nini?
Yeah, kwanza niseme tu kuwa mafanikio ni sehemu ya jitihada, juhudi na kujituma.
Lakini sio kufanya kipi ndio kinafanikisha kuliko kipi.
Ndio.
Kwa hiyo niwaambie watu hata wenye mafanikio kuna wakati wakizingua na hizo management wanakuja kutulilia tusio na mafanikio. Kwa hiyo unaanza kumuuliza yale mafanikio sasa yako wapi? Sasa nimeacha kwenye management. Kwa ile ule mgari wamechukua. Kwa ile nyumba wamenitoa kwenye ile nyumba. Kisha kwa hiyo wakati mwingine visituumize vichwa kwa sababu ni utaratibu wa kibiashara.
Sawa sawa.
Pengine sisi tu hatujakubaliana na utaratibu huo, lakini mimi nachoamini ni kwa sisi tunaoingia huku wengi unaona tumetoka mashule, machuo, manini, ni kwa sababu kwanza hata hip hop sisi tulivyoifuatilia tuligundua ni muziki uliokuja kwa ajili ya kusaidia watu kwenye jamii,
Ndio.
Sawa sawa.
kifikra, kimawazo, kiujuzi na vitu kama hivyo. Kwa hata sisi tunaoingia tunajistukia kama ukiingia hujui chochote. Ndio maana wengi tumeingia tukiwa tumetoka kwenye maelimu elimu.
Sasa kama unaendelea kuingia na hujui chochote, nikukumbushe kwamba mshikaji wangu, njia rahisi ya kupata maokoto ni hii hapa mshikaji wangu.
Oh yeah.
Tunaelekea weekend, of course leo ni Alhamisi fulani, kesho ni Ijumaa.
Yeah.
Tushazungumza sana hapa weekend.
P mpaka ulipofikia sasa hivi, kuna natamani kufahamu kuna ngoma gani ambazo hazijatoka ngapi? Yaani ukihesabu kwenye stock yako mzee wangu zinafika ngapi?
Zinaweza kufika 30 au zaidi.
Okay.
Kwa sababu kama hivi naandaa album sasa hivi, album ambayo itakuwa na miziki zaidi ya 15 kwa tukijumlisha hiyo na zile singles ambazo wamefanya hapa. Unajua kuna wakati unasikilizia unasema nikitoa hii ni kali, lakini kwa wakati huu kuna hichi, acha kwanza kianze hichi.
Oh yeah.
Hiyo ndio inayokuwa inatucost. Lakini ningekuwa kila siku natoa ngoma moja, pengine mimi ningeshika hii game yote yani. Yaani wenzangu wangekuwa awali.
Na oh yeah. Kwa hiyo hizo ni ngoma zako binafsi, na ngoma ambazo umeandika kama kikosi kazi ziko ngapi ambazo hazijatoka?
Kikosi Kazi tulishafanya album nzima, muziki kama 20 hivi.
Yes.
Na tukatoa miziki kama 7 au 8 tu, lakini hiyo miziki kama 13 haijatoka kwa sababu hatukuendelea tena ku release.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani tutakaporudi iwe ni ku release ngoma na kutoa album moja kwa maana unaweza ku release afu zikaisha zote tukaanza tena kurekodi tukasumbuana sana.
Mnarudi lini sasa?
Very soon bana.
Very soon, mwaka huu au tunaingia 2024?
Very soon waga ni lini hivi?
Jana nilikuwa
Mwenzangu.
naongea na Wani yuko Arusha, ananiambia unajua mimi sasa hivi ni mtoto wa Arusha. Yaani Lord Eyez tulikuwa naye juzi.
Okay.
Kwa hiyo jamani, yani mkinihitaji Kikosi Kazi nawakaribisha Arusha. So hivyo ndio vitu ambavyo kidogo vinatia uzito, lakini naamini vinaweza kufanyika tukitengeneza hiyo nani pamoja tu.
Oh yeah. Best friend jamani, hivi kuna ile nali kwamba mimi jamani nimemzoea huyu kaka siwezi kudate naye. Hivi kuna wanaume pia mkogo nayo kwamba mimi dada nimemzoea sana jamani. Lakini best friend hapa, best friend unajua ni mtu yule ambaye mmeshibana.
Yeah.
Lako la kwake, la kwake la kwako. Inakuwa vipi?
Kwanza kabisa hii tuliweka rasmi kwa wale ambao ni ma best friend. Hawana mziki wa hivyo wengi. Of course zipo nyimbo zinaitwa best friend, lakini unakuta tu zinaongelea tu mapenzi. Sisi tuliongelea mpaka matukio, yani nini kilitufanya tumekutana, tulikuwa tunafanya vitu gani before hatujawa hivi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni special kwa wale ambao unakuta mzee mmoja hivi, bibi anachana ngoma ambayo huyu bwana wake ndo zamani alikuwa anaipenda wakati wana date.
Ndio, ndio.
Sijui ushaelewa eh?
Yeah.
Yani hao sasa ndio wana deserve muziki kama huu kuusikiliza kwa sababu inawakumbusha vitu vingi sana.
Okay. Haya. Basi vizuri, kwa wewe ambao utakuwa unasikiliza basi na wewe ukumbuke vitu vizuri ambavyo huu wimbo utakuwa ni special dedication kwa ajili yako.
Umetendewa na best friend.
Bwana.